72 tayari imeshawashughulikia Young Africans. Mara baada ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans mmelimwa faini ya milioni 30. Kwa upande huo, Captain Kizinga, unalizungumziaje?
Nimesikitika. Nimesikitika sana kwa namna ambavyo kamati ya masaa 72 inaendelea kutunyima, inaendelea kutuonea wana Young Africans. Lazima tuambie ukweli. Hii milioni 30 ya nini?
Barua lakini imejieleza vizuri, Young Africans kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Mlishawahi kujiuliza kwa nini haijakaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo? Hawa watu wapo kwa ajili ya kujitengenezea mradi wa fedha. Na mimi nikuhakikishie, ifikapo mwisho wa ligi yetu, yani vilabu vyote vitakuwa vipo kwa ajili ya kuinufaisha bodi ya ligi. Endeleeni kutupiga faini. Na mimi niwaambie viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, nimuombe afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, hatuhitaji kuona Walter Harrison analipa hata 100. Hatuhitaji kuona klabu inalipa hata 100.
Captain bwana, mbona mnataka kuturudisha nyuma tena?
Hii fedha tutalipa sisi wenyewe wana Yanga.
Kumbe italipwa na nyie.
Tuko na huo utaratibu. Tuwaombe wana Yanga, vumilieni. Tunapitishwa kwenye kaa la moto. Ili uwe bingwa lazima upite kwenye mikiki mikiki kama hii. Wana Yanga tunautaka ubingwa. Kama utakubaliana na mimi, ubingwa wa NBC wa msimu huu kama tutauchukua, uwanja wa Meja Jenerali ndio uwanja ambao utakuwa umetupatia huu ubingwa. Nyumba Magic House ya pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali, ile ndo nyumba ambayo itakuwa imetupatia sisi ubingwa.
Na imewatia taabani sasa hivi.
Leo hii bodi ya ligi wanatoa tu adhabu, hawataki kuangalia chanzo cha haya yote ni nini. Kwa nini usiandae tume na kamati ya kufanya uchunguzi kabla ya mchezo wowote? Madaktari bingwa wakaingia kwenye vyumba wakakagua usalama wa vile vyumba, lakini sio tu kukagua, wakaendelea kusalia kwenye vyumba hivyo mpaka timu itakapoingia na kutoka. Kwa nini msiyafanye haya? Lakini mnachokifanya ni kuandaa kwamba nani aingie kwenye vyumba bila kuangalia usalama wake na kupiga faini. Anyway, pigeni mpaka kufikia mwisho wa msimu. Man of the match mtakuwa nyinyi, mtajikusanyia fedha nyingi. Hii ndo namna ambavyo mnaingiza kipato. Milioni 30, fedha nyingi. Timu inapata nini? Gate collection shilingi ngapi? Wewe unapiga tu faini milioni 30. Hatuko tayari kuwaumiza wachezaji wetu kwa sababu ya hivyo vidawadawa vinavyowekwa kwenye vyumba vyao. Hatutaingia. Niwaombe wana Yanga, mchawi ndugu paka anatumwa. Tayari mchawi kashaingia KMC. Kama huu mpango unaendelea hivi, tayari kuna mpango mkakati mkubwa tunaenda kufanyiwa sisi tukose ubingwa. Niwaambie wana Yanga, viongozi wetu, hakikisheni madaktari wetu kabla ya timu yetu kwenye mchezo wowote pale KMC kuingia kwenye vyumba vifanyiwe ukaguzi kwanza. Tayari mchawi kashaingia kwenye nyumba yetu. She, leo hii tunavyozungumza wako wachezaji wa Azam wanaharisha.
Kuna taarifa hizo inasemekana Azam nao pia wamekutana na kasumba hiyo.
Ziko taarifa za chini chini, wachezaji wa Azam wamekutana na hilo balaa kule Arusha. Leo hii wengine wamelazwa hospitali. Diarra tumemtoa kwao, gharama ni kubwa. Pacome Zouzoua, mchezaji aliyevusha Ivory Coast kwenda kombe la dunia, tumemleta kwa gharama kubwa. Hatutakubali aende akakaa kwenye vyumba vyenye madawa akajiharishie. Thamani yake ni kubwa hii brother. Endeleeni kupiga faini. Thamani ya wachezaji wetu ni kubwa, hatutakubali. Endeleeni kutengeneza mradi wa fedha. Pale tutakapokuwa tuna wasiwasi napo hatutaingia kwenye vyumba. Pigeni zaidi ya hizo, tutalipa wana Yanga.
Haijaishia tu hapo Captain Kizinga kwa klabu ya Young Africans, lakini pia meneja wa Young Africans Walter Harrison naye pia kakutana na rungu la masaa 72, faini ya milioni 1, lakini pia na kukosa michezo mitatu bila kuwepo kwenye benchi la ufundi. Kwa upande huo unaona alistahili kupata hiyo adhabu?
Hakustahili.
Kwa nini?
Adhabu alistahili kupewa Clatous Chota Chama, kwa sababu Clatous Chota Chama kule kafata nini? Kwenye benchi la Young Africans kafata nini?
Tukio lilionyesha kama alikuwa anaifuata mpira ili kufanya shambulizi la haraka.
Taratibu za dabi, mipira huwa inakaa wapi na watu gani wenye majukumu ya kuchukua mipira?
Ball boys.
Ball boys wana utaratibu wamepewa sasa hivi kwenye mechi kubwa kama zile, mpira unakaa kwenye maeneo husika, sio wewe Chama uende kwenye benchi letu ukafanye fujo. Chama amekwenda kumvamia Walter Harrison, lakini sheria na taratibu hazikuruhusu wewe kurejesha tukio. Kusukumana, Chama anatamaki anataka arushe ngumi, Chama naye anasukuma. Chama adhabu yake iko wapi? Huu mpira tunakopeleka ni kubaya. Leo hii tunasikitika kamati ya masaa 72 kushindwa kumpa adhabu beki wa Simba kwa kumpiga kiwiko kipepsi mchezaji Depu ndani ya eneo la 18 na ilikuwa ni penalty. Wameshindwa kuhukumu ili tukio kwa sababu alitakiwa ahukumiwe mpaka refa, lakini refa yuko wapi? Kashaota nyayo, kaondoka, karudi kwao. Unashindwa kutoa hukumu kwa sababu Depu amepigwa kipepsi cha wazi, wote tumeshuhudia. Je, kamati ya masaa 72 tukio la Depu kupigwa kipepsi na beki wa Simba hamjaliona? Hamkuliona? Kama mmeliona, hukumu yake iko wapi? Lile tukio linaenda sambamba na maamuzi ya kumfungia refa. Tafadhali tunaomba mrejee kwenye marejeo yenu. Mchezaji wa Simba apigwe faini na kwa kumpiga mtu kipepsi. Kwa nini Selemani Mwalimu alihukumiwa kwa sababu ya kumpiga mtu kipepsi? Kwa nini Mudathir Yahya Abasi amehukumiwa kwa sababu ya kumpiga mtu kipepsi? Kwa nini beki wa Simba hajahukumiwa kwa kumpiga Depu kipepsi? Hii sio sawa. Kuna wakati haki itendeke. Bodi ya ligi mnatudhulumu wana Yanga. Bodi ya ligi mnafanya maamuzi ya kamati ya saa 72 kwa matakwa yenyewe, yani kwa upendeleo. Mnawapendelea sana Simba jamani. Kwa nini?
Captain, adhabu haijaishia hapo. Kuna adhabu nyingine kwa upande wa shabiki ambaye wanasema ameingia katika eneo la kiwanja na amepigwa miezi 12 bila kuhudhuria katika matukio ya kimichezo makubwa kwa sababu ya kumwaga maji kiwanjani katika dakika 45 za mapumziko.
Kwanza wametukosea heshima wa Tanzania na watu wa mpira. Yule sio shabiki. Hapa wanatafuta namna ya kufumba fumba tu. Dhamira yao ni ile ile ya kutuangamiza wanayanga. Yule sio shabiki. Yule Mbosso. Mbosso ni moja kati ya watu wale wa technical bench. Yupo kwenye technical bench. Kama kuna namna vifaa vinatakiwa kuchukuliwa hapa kupelekwa pale, mipira kuchukuliwa huku kupelekwa pale, anayebeba mipira Yanga nani? Yaani wewe unaweza ukaenda kubeba mipira Yanga kama huko kwenye technical bench? Maji kuyapeleka pale golini au anapeleka nani? Diarra ndo anakuja kuchukua maji anaenda kuyatenga golini. Goli letu liko wapi? Liko huku. Mara nyingi Mbosso ndo anachukua maji anakwenda anapeleka kwenye eneo la goli, mchezaji atakunywa. Sawa? Angalia, alikuwa amebeba maji anapeleka golini. Hujawahi kubeba maji wewe, mfuniko labda chupa imetoboka au mfuniko umefyatuka maji yanamwagika. Hujawahi kubeba maji kupeleka golini Diarra anywe, imekuwa ni makosa. Unamfungia adhabu ya miezi 12. Yule ni staff wa Yanga. Adhabu waliompa wamemuonea. Simba amepewa adhabu gani? Chama anaenda kumfanyia Walter Harrison fujo, amepewa adhabu gani? Beki wa Simba anampiga mchezaji wa Yanga kipepsi, amepewa adhabu gani? Tena ndani ya 18. Acheni hayo mambo. This is football. Acheni mtu anayefanya vizuri afanye.
Adhabu zina uwiano sawa, Captain Kizinga, kwa namna ambavyo unaziangalia. Tutazame adhabu ya Young Africans kutoka kukaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo milioni 30. Turejee na adhabu nyingine ambazo zimetolewa kwa kosa hilo hilo la kutokaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Iko sawa sawa kwenye mzani kwa wewe ukipima?
Ndio maana nasema tunaonewa wana Yanga. Kwa sababu Simba pale Zanzibar hakuingia kwenye vyumba.
Adhabu yake alipewa bei gani?
Milioni 10.
Milioni 10. Kwa nini Yanga milioni 30? Tunaposema hii bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 hii imewekwa kwa ajili ya kuinufaisha bodi ya ligi. Amini mimi ninachokwambia, mpaka kufikia mwisho wa ligi bodi ya ligi itakuwa imekusanya fedha nyingi kuliko hata fedha anazotakiwa kuchukua bingwa. Huu ni mradi wameutengeneza kwa ajili ya kujipatia fedha nyingi. Mpaka sasa hivi wameshapiga faini milioni ngapi? Nenda kapiga hesabu. Tunakuelekea sio kuzuri, lazima tuseme. Kwa nini Yanga apewa adhabu kubwa, Simba apewa adhabu ndogo? Kwa sababu gani? Simba nywe amani kule. Mchezaji Selemani Mwalimu, mchezaji Duchu anaonyesha vitendo vya kishirikina, alipewa adhabu gani? Mechi ngapi? Kwa nini asifungiwe miezi 12? Kwa nini yule Duchu asifungiwe miezi 12 uwanjani? Kwa nini stafu wa Yanga Mbosso unamfungia miezi 12 kwa sababu gani? Huu ni uonezi tunafanya. Yaani bado mnaendelea kutusakama tu. Tuzo yetu mmetunyima, mmewapa Simba. Bado na huku tena mnakuja. Ali Shabani Kamwe, afisa habari, tunaomba tamko lako, tutupe fedha.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.